Mwanangu ameoa mwanamke bikira ni maneno ya mzee Shabani Kamwe, ambapo baba mzazi wa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Yanga Ali Kamwe Shabani, baba yake ambaye ni Shabani Kamwe ameweka wazi kuwa mtoto wake amepata mwanamke kweli kweli, kwani hajawahi kukutana naye kimwili kabla hakukutana baada ya kufunga ndoa. Kwa mjibu wa baba Kamwe, anadai kwamba Yasmini amejilinda sana, alifuatwa na mwanangu akakubali, kisha akampa sharti la kuto kufanya mapenzi hadi atakapofunga ndoa. Mwanangu atadhani namdanganya. Nakumbuka hata nilivyoenda kujitambulisha ukweni, alitoa tahadhari hiyo hiyo. Nilipomuuliza Ali Kamwe tayari ameisha jaribu, akasema Yasmin amemkazia. Ndipo nikamwambia huyo ndio mwanamke, maana hata mimi nilishiriki siku ya ndoa yangu, kafuata nyayo zangu. Ameweza kushiriki mzee Shabani Kamwe wakati akizungumzia jinsi gani ambavyo mtoto wake Ali Kamwe alivyomuoa mwanadada Jasmine, ambapo kwa mjibu wa historia ambayo ameitoa ni kwamba hata mama yake na Ali Kamwe wa kabla hawajafunga ndoa hawakuwahi kushiriki kitu chochote na baba Kamwe. Hivyo Ali Kamwe naye ameweza kufuata nyayo za baba yake kwa kuwa naye amepata mwanamke ambaye ni bikira. Kwa mjibu wa masharti ambayo ameweza kuzungumza mzee Shabani Kamwe anadai kwamba mwanadada huyo Jasmine aliweza kutoa masharti magumu kwa Ali Kamwe kwamba kama wanakubaliana basi hawawezi kufanya kitu chochote mpaka watakapofunga ndoa. Na ni kweli Shabani Kamwe alivyomuuliza mtoto wake, naye akamjibu kwamba yule mtoto kamkazia, na baba yake akampa ushauri kwamba huyo mtoto ndiye ambaye anatakiwa, huyo ndo anatakiwa kuwa mke wako, kwa kuwa wengi ambao wanakuwa wameshapitia huko, basi mara nyingi sana waga wanakumbuka kule ambako walikuwa nao wapenzi wao, maana yake ma ex. Hivyo inakuwa ndoa ni ngumu kwa kuwa mtu muda anakuwa anakumbuka yale ambayo waliyofanya na ex wake. Hivyo mwanake ameweza kupata bahati ya kuoa mwanamke ambaye ni bikira. Ali Shabani Kamwe aliweza kuoa mwanamke huyo siku za hivi karibuni, huku akifungwa na ndoa kubwa zaidi ikisindikizwa na viongozi tofauti tofauti wa klabu ya Yanga pamoja na idara yake ya habari na mawasiliano pale Yanga.